Shetani amefumba macho akasema, okay, oh, usitazame ya rohoni, unaishi mwilini. Ndio maana maisha unaona kila siku unapigwa, mara leo uchumi, mara leo magonjwa, mara leo mtoto nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna sisi tuna magonjwa ya kurithi, mara leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijitambua wewe ni roho, kwamba hujazaliwa kwa mapenzi ya damu, wala hujazaliwa kwa mapenzi ya mtu, ukaamua kujiishi katika ulimwengu wa roho, hakuna kitu chochote hapa duniani kinaweza kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke alikuwa anaijua hiyo siri kwamba okay, ndiyo tutakuja kuishi katika hiyo roho, lakini mtu ambaye ana uwezo kutufunulia tukaingia katika huo ulimwengu wa roho ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, hakuna njia nyingine ambayo inaweza kwenda. Kwa ili tuweze kufunuliwa ile njia, inabidi tumjue huyu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Sasa angalia Yesu anavyomjibu. Yesu anamwambiaje? Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Hello. Sio kwamba huyu mama alikuwa anamjua Yesu. Alikuwa anamjua Yesu, maana alikuwa Yesu pia anaingia hekaluni. Kwa walikuwa wanakutana kama unavyokutana hapa kama of Jesus na mtu. Hello. Hello. Huyu dada kila siku tunamuona. Kila siku tunamuona, baadaye tukaanza urafiki. Unaitwa nani? Rose. Tukaanza urafiki na Rose. Tukaanza urafiki na Rose. Tukawa ni waumini wa nini? Wa Command of Jesus. Ndivyo Yesu alivyokuwa na huyu mama. Walikuwa waumini wa hekalu. Hello. Sasa wakati Yesu anatofautishwa, wakati Rose anatofautishwa, anapakwa mafuta ya kinabii, anapakwa mafuta ya kitume. Kuna wengine bado wakawa wanamuona yeye ni Rose. Hello. Sasa ndivyo huyu mwanamke alivyokuwa anamuona. Alikuwa hamuoni tena kwamba huyu ni Kristo, bali huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ya jina la Yesu ni ukombozi.